Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Mwili iko inamaliziwa, oh, hata ni hao wamefika. So familia wanaweza tangulia.
Maana mnaambiwangwa mzalie mtu haraka haraka. Kwani hamuelewangwi mkiambiwa mzalie mtu?
Idhini basi.
Ni Phantom Tecno, ile brand ya nini Tecno zile za ndogo za kwanza sasa. Yaani zile imetangulia kwa hizo brand ukisikia Camon, ukisikia what hizo ndio senior.
Lazima muelewe ya kwamba wakati mna view body hamruhusiwi kuwa live, hamruhusiwi kuwa mahali popote. So wakati umeona nimeangusha live kwa wale watu wanasema kina Shanice, hauruhusiwi kuona mwili mkiwa live ama mkiwa kwa kamera. So itabidi tu muelewe guys, msiende live. Lazima njano, lazima tumpatie respect yake ya mwisho, na huwezi ingia wakati umepewa nafasi ya kumuona, hamruhusiwi kuwa na simu live ama kamera. So we respect that guys, we respect that. So itabidi muelewe tu, itabidi muelewe guys. Our dad is there, ndio amekuwa wa kwanza kuona mwili KU, ndio huyo. So guys, naomba tu tucooperate guys.
Hapana, hazikwi leo. Frida, si leo, anatolewa anapelekwa mochari ya KU. Anatolewa mochari ya KU. Watoto wako wapi? Wako. Kwani anazikwa leo? Hazikwi leo guys, wanatoa body leo? No, imetolewa Kenyatta Hospital, anapelekwa KU funeral hii ya Thika Road. So mwili anapelekwa mochari hapa Thika Road ya KU. Father to our kids are people to support him. Current husband needs shoulder to lean on. Chantel, watoi Sky wako wapi? Gracie wako tu, wako tu.
Haya, wale tulikuwa tumekuja sababu ya Betty, tusonge hapa tafadhali.
Karibia hapa sasa, gari imetoka.
Tuombe, tuko tayari kuondoka.
Ndio tuombe tuondoke pamoja. Karibie tu, tukaribie.
Kujeni, kujeni, kujeni msaidie. Najua watu wengi wako leo.
Wow. Bwana asifiwe. Ya sasa ni kuondoka, tuko tayari kuondoka. Gari yetu iko tayari hapo. So sasa ni kuomba tu, tutaomba na tukishaomba ni kutoka na kuelekea pale Rifaro. Kwa hivyo wale ambao tutaweza kukua pale ni vizuri, na ninajua kuna watu wengine wametungoja upande ule, na kila kitu kitaenda vizuri kwa utukufu wa Bwana, si ndio? Si tuamini Bwana, tuombe.
Yes,
Wacheni tuombe. Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo twakushukuru, twakupa sifa na utukufu. Asante Bwana kwa sababu umetusaidia kufanya hiyo kazi mpaka mahali penye imefika, na sasa ni kuondoka, tunaondoka tukielekea kule Rufaro. Tunaomba Bwana utuongoze, tupe safari njema, na zaidi ya yote Bwana tunazidi kuombea familia, uzidi kuwafariji na marafiki, na hata Bwana zote ututie nguvu. Tunakataa kila roho ya delay barabarani. Tunaomba mwongozo wako na usaidizi wako katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. So tutaingia kwenye magari zetu, alafu ndio tuweze kuanda.
tutaongozwa na gari moja itakuwa mbele, then tufuatwe na gari ya mwili and then wengine tutafuata nyuma.
Ingia kwa gari nani? Ingieni kwanza, ingieni.
Hivi hivyo
Sasa pande ile pale kumefunguka.
changamuka.
Chairman. Pigia shi. Mwambie aende. Wapi? Sasa huyo mwambie aende KU ndio tufuatana na hiki gari tusafishie barabara.
Hapo ndio tumefika. Mwili yake ndio hiyo inaingizwa. Betty Bayo
Ndio anaitwa sokoni alitolewa.
alikuwa hosi, alilala huko juu tulikuwa late, kulikuwa late.
Eh? Sasa ndio anakuja.
Gari yenye imebeba mwili wa Betty Bayo ndio hiyo.
Tumefika receiving area ya Betty Bayo, mwili wake ndio hii. So ndio
Okay, tungeomba hivi sababu ya desturi ya hapa, wanatuomba tusonge kando ili waweze kureceive mwili. Wakishatengeneza mwili, sisi wote tutajiandaa. Baada ya dakika kama 2-3 itakuwa tayari, then tutaweza kupata nafasi ya kuona mwili ya dada yetu. Sijui kama tumekubaliana ndugu zangu na dada. Tumekubaliana? So tafadhali tu tusonge ili tuweze kupatia chapel number 1. So twendeni sisi wote chapel number 1 ili mwili itafikia the other side tafadhali. Tunapita hivi mbele. Not this side. Go this side.
Haya, turari kwa speed one tuthi horere horere.
Reke mwena ũyũ hanini tucoke tũthiĩ harĩa chapel number 1. Kindly. Nĩ ũndũ wa time.
Wale wako na kamera tusiingie pande hii, tusiingie ndani. Yes, wale wako na kamera tusiingie ndani. It's okay, tukae hapo tumekaa but tusiingie ndani. Alafu wale wako hapo ndani tuende kando kidogo tu. Arĩa mwĩ haha thĩinĩ tafadhali twehere o hanini, kidogo tu. Good. Sasa iko sawa. Yes.
Please, reke itũthike gũcoka nako. Tũthiĩ chapel number 1, tucemanio please. Tafadhali. Twĩke igũrũ nĩ ũndũ wa time.
Haya, naomba kwa heshima sisi zote mpaka marafiki wetu wa contact tuende pale kidogo tu kwa heshima. Naomba sisi zote mpaka marafiki wetu wa contact pale tu, hakuna mtu anawafukuza, lakini tuende pale tu. Hao watu wako hapa, tuende pale. Please, please, please. Please, please, please. Kwa heshima tu, tusonge kidogo tu, kidogo tu. Tuwasukumeni marafiki wetu. Pole pole tu.
Kuna nini karibia nao huko hapa? Ha? Uko nayo? Nini? Ah, niko nayo hapa, huwezi ingia. Usha nini? Kuna mwili inaingia hapa mnajua. Oh,
Kuna mwili ingine.
Ah, sawa, acha tupite tutoke. Nimesimama kwa mwili inaingia hapa.
Hapo hapo sawa.
12K. Kai, wako live hapa. Kama mnavyoona ni wakati wa kureceive mwili wa Betty Bayo. Tumefika, ni wakati wa kureceive mwili yake. Gani? Hii. Hiyo si nikuwekea pesa huja subscribe, niliweka dau hapa. Hapa. Iko na dau. Kisha ko. Kando shika. Twende.
Na ukate na uchunge isianguke. Unaona vile kuna watu wengi.
Sawa.
Chukua pale.
Hatukuta hospital hapo. Sasa hii unaweza enda, unajua sasa ndio walikuwa wanakataa, lakini wanaona hizo kamera ni mingi. Jua kuna watu wengi ndio maana. Jua kuna watu wengi.
Ako ndani ama? Haya, tuthi chapel number 1.
Ndio brother. Chapel number 1.
Saidi.
Number 3 iko hiyo. Tupendia kwake. Sasa analia, kuna kitambaa
Si bibi amempelekea.
ampelekee sasa hivi.
Tumefika mochari watu wangu. Ndio mwili inaruhusiwa
Na huko huko na huzuni hapa ndio mmetumefanya. Tumekuwa na huzuni. Tulikuwa wadogo.
Ni wapi?
Chapel number 1. Hii number 2. Number 1 kama iko side nyingine hapo mahali watu wanaenda. Hapa ndio niko hapa ni huko sana.
Msitume emoji za kulia, tutafungiwa live. Tumeni radiant.
Oh, wanafunganga.
Mwili umefika. Mwili umefika. Mwili umefika.
Bwana watu kumruka aje? Unacheka nini? Unataka nilie? Ai, msinipe stress zenyu mimi.
Usikae yako, hizi macho zote
Mkae na pressure zenyu msinipatie. Watoto wako wapi? Hatujawaona bado. TikTok bado hawajafika.
hawajaletwa huko.
Tunangoja tuone mahali wako.
Shi simu unajua password yake anaweza izima.
Usizime, sijui password ya hiyo.
Tuko na hasira yake.
Sijui yake. Kuna hasira.
Hasira ni za nini?
Hasira ni za nini? Oye, sasa huo ni Raila, huyo ni bibi ya wenyewe jamani. Hatuwezi fanya against rules za familia.
Hello. Ai, si nishatuma kwa ndanu ama? Nilituma kitambo. Mimi niliwaambia mimi kwanza mali niko sishiki simu.
Focus.
Siwezi waonyesha. Mimi ni tusini, lakini hapo kwa kuwaonyesha mwili ndo we draw the line.
Sasa wanataka
Hii mnitusi tu mkitaka. Nyamaza, sichukui video na stream live. Mwenye anataka kumuona ajibebe moyo.
tuoneshe mwili. Mwili huwezi ona.
Tuonyeshe mwili.
Imagine. Sasa tuwaonesha aje mwili? Surely.
Siwajibu hizo maswali muulize na siwajibu.
Usikae kwa hapa Betty Virus in peace. Wacha mushene.
Wacha niwanyamazie. Wanataka uwanyamazie.
Tunyamaze.
Wewe wanyamazie, usiwaambie kitu, wanyamazie.
Sawa, watu wanaomboleza tu. Eh? Wacha niangalie.
Zainabu wako wapi? Zainabu anakuja kuongea vibaya kwa live ya
Mnacheka nini ng'ombe nyinyi? Nyinyi watu.
Bena. Bena. Ni drop Facebook.
Msalimie Kioko.
Hmm?
Msalimie Kioko wewe ndio huyu.
Oh, huu ni Kioko.
Huyu ni msanii.
Kioko sasa?
Kioko.
Sasa niwamulikia wanakuulizia. Ndio huyo Kioko, mnaulizia Kioko sana. Msijali, ni maisha tu.
Leo watoto wako zote niko nazo.
Simu ni ya Infinix surely. Salimia watu na akaunti ya Kanyari.
Hii ni akaunti ya Kanyari?
Eh.
Oh, hey guys. Prophet is around.
Yeah. Okay.
I was with him earlier today. Ile
Haya. Ni tena na. Mwana no. Mwana.
Hapa ni KU. Tuko KU. Yeah. Watoto hawajakuja bado. Bado hawajakuja.
Nafikiri wataachia white.
Onyesha watoto hawajafika bado. Hawajakuja. Wako bado. Ah. Ah. Itapitia pale. Hapo ndio tunaletewa hapo sasa tuione. Tuko KU. Nitafunga comment mkiongea vibaya.
Umetoka. Mbona?
Asante Asanade. Wanakuja wanaleta mwili.
Wewe. Kasichana. Kasichana niambie. Oh. Okay, you.
Si leo.
Siko sure. Siko sure, but I guess yes.
Si leo mazishi, si leo.
Sawa, haina shida mama.
Si leo mazishi.
Hizi videos
We, matusi ni moto.
By the way, make sure uko na power bank. Confirm na kina bibi na mzae mahali power bank iko.
68.
68% hii simu inafaa ikae kwa charge, hii inaishanga haraka kuliko hii.
Hii ni shanga haraka.
Hii inaishanga haraka.
Hawajafika, Sky wajaletwa. Funga comments. Toa ki.
Unajua rafiki inafaa tuingie huku ndani.
Ndani huko hivi.
Wait, tutakama tu tutaona mzae.
Wanakuja tu saa hii, wanaleta, wanakuja hapa.
Unaona huko?
Hapa ndio tuko chapel number, chapel 2. Wanakuja hapa saa hii, wameenda kutengeneza mwili ndio walete hapa. Wanalete hapa saa hii.
Tumemaliza.
Umeona zile mabag zenu?
Sijabeba kamera. Ndio tumetoka pale hata ningebeba na wenye na baadaye kamera yenyewe wapi?
Sasa kuna mzani. Ati tuende kwa huko Cube Life. Hawa watu wa huko wanakuanga aje? Watu wa TikTok we. Ati siwalie. Na Sky hajafika. Wanaleta saa hii. Tumrudishe FB. Tumrudi FB.
Na mzae angalia vile tumetoka live akakae.
Mara funga comments, kufunga comments, funga comments. Nifunge.
Kae hapo wapige kelele.
Wacha waongee.
Hiyo kamera zimeweka hapo wanachekacheka watu wote 9,000 wataanguka. Wako ngapi sasa?
Wamekaa hapo juu ya comment.
Wameweka hapo chache.
8K. Wewe siingie huko ndani na kamera. Wanakataza watu kuingia na kamera. Sky hawajafika, wanaleta.
13 years. Ako 13 years. Sasa mnataka kuona nini? Si mungoje mwili iletwe ndio muone. Inatokea pale hapo.
Enda kwa ukuta. Ingia tu hivi.
Si uingie ndani.
Simama huko ndio anawapanga waingie.
Na tuko KU Kenyatta. Inaletwa hapa sasa. Ah, msitume emoji za kulia. Mkituma emoji za kulia tutafungiwa live. Msitume emoji za kulia. Ati nani amekufa? 59. Mkai stand by nani?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.